Viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wameanza rasmi awamu ya kwanza ya ziara ya kukitambulisha chama hicho mikoani, ambapo katika mkoa wa Ruvuma kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe amehutubia maelfu ya wananchi wa manispaa ya Songea katika mkutano uliofanyika kata Majengo mjini humo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akihutubia wananchi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Zitto ametoa sababu zilizomfanya afukuzwe wanachama na kung'olewa nafasi yake ya ubunge kuwa ni ufuatiliaji wake wa mambo yanayowakandamiza wanyonge na kuwakweza viongozi, ikiwa ni pamoja na kupewa misamaha ya kodi wabunge wakati wananchi wengine wanyonge wanalipa kodi. Zitto ameshangazwa na kauli zinazotolewa na viongozi wa vyama vya siasa kuwa ni msaliti. Amewataka wananchi kuwapuuza maneno yao na kwamba wawapime wabunge wao kwa kazi walizozifanya na kuibua hoja kama alivyoziibua, ikiwa ni pamoja na mgodi wa madini wa Buzwagi, hoja ya kumng'oa waziri mkuu, hoja ya kupambana na watu wanaoficha fedha nje, pamoja na hoja ya wizi wa fedha za escrow, hoja ambazo zimewawajibisha mawaziri wengi kwa kuvuliwa nyadhifa zao.
Nasimama bungeni napiga kelele, nasema misamaha ya kodi marufuku, marufuku misamaha ya kodi. Lakini wabunge tuna misamaha ya kodi. Mimi nikasema msamaha wangu sichukui. Kaingiza gari, kalipa kodi kama mwananchi mwingine yeyote. Siwezi kuwa huku napinga misamaha ya kodi, huku nachukua misamaha ya kodi. Mpaka leo, mpaka ninamaliza ubunge juzi, sikuchukua msamaha wa kodi kwenye gari.
Katika ziara yake mkoani Ruvuma, Zitto ameambatana na mwenyekiti wa chama hicho Anna Mghwira, ambapo wamefungua mashina ya wakereketwa, ofisi ya chama mkoa na kutembelea makumbusho ya mashujaa wa vita vya Majimaji yaliyopo Mahenge manispaa ya Songea. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.